Yaani nakwambia hivi, ukishaona dalili kama hizo ujue mwanaume hayupo tena hapo.
Huyu toka lini akawa motivator? Yaani maiti inashauri jinsi ya kuwa hai.
Acha kukaa kimya kama sanamu jamani. Huyu naye anaona apendwi, lakini kila siku kuomba ushauri tu. Ndio hivyo, yani inabidi uchangamke ndugu yangu. Yaani mwanaume ukimchekea ndugu yangu atakupanda kichwani. Mwanaume anatakiwa kukuheshimu, wewe ni mwanamke wake.
Ne, kama kenyewe kanafanyaga vile, kumbe ubabaifu mtupu kama nchi yake.
Eh, ndio hivyo. Hey, tena hapo siku nyingine akirudi hata nyumbani usiwe mkali. Yaani wewe kuwa tofauti kabisa na anavyodhania. Na wewe usinishangae tu hapo kama sanamu la posta. Ili linakuhusu hili baba. Yaani kuwa mpole, hata akichelewa kurudi anarudi saa 6. Wewe yaani usimwambie kwamba ah, kwani umechelewa kurudi. Wewe mwambie tu umechoka. Pole mume wangu. Alafu mpokee. Basi, yaani kuwa tofauti.
Eh, kijiwe nongwa leo kimegeuka kungwi, baada ya kugeuka kunguru tu sasa.
Ndio hivyo ndugu yangu, yaani ukiwachekea viumbe utakonda ndugu yangu. Yaani wewe bado mdogo sana kuanza kuteseka mapema sana.
Kamnyuso gani kametumia haka leo? Sema huyu nikimwahi anapona.
Okay.
Nani, wewe nani? Hey, mama.
Ngoja kwanza, ngoja nakupigia, ngoja, ngoja. Huyu naye nini jamani, ashaanza kuwashwa na ole wake anitumetume. Vipi?
Unajua unanichanganya. Unanichanganya, sijui unanishangaza hata sielewi nitumie lipi. Wewe ni Dr. Love au motivation speaker sikuelewi. Maana umekaa hapo una motivate watu namna ya kupata mabilioni alafu wewe huna hata mia mbovu.
Jamani, mwanaume mzima umekosa vya kufocus huko, utakuja kuvalishwa dela. Lakini ni mambo ya kike, alafu issue zake ni tofauti kabisa na issue zangu. Miaka sina matatizo kama ya kwake.
Eh?
Cheki kanavyojikataa kama Yuda vile. Kanangoja tu jogoo awike mara tatu.
Na ni kweli huna matatizo kama ya kwake, lakini mimi nikirudigi saa 3 tu hapa, bora hata hiyo saa 5, sijui nikirudi saa 3 tu hapa. Kelele kibao.
Kwa hiyo mjomba, ulikuwa unasemaje? Labda tuzipange au?
Hata bora hata umechoka mume wangu, kama unamwambia mtu amwambie mtu wake. Wewe unaanza tu kuniuliza moja kwa moja hivi. Eh, umetoka wapi? Kwambia mama, mimi sijisikii kula. Wewe kula kwa mama zako. Alafu sasa hizo wewe umekaa hapo motivation speaker una.
Bogus kweli wewe. Unahisi kila tundu lenye joto ni la kuchomeka eh?
Lakini ni haki yako, yani ni haki yangu mimi kukuuliza wewe.
Sawa, kama ni haki yako basi na yeye mwache bwana yake awe haki yake kumuuliza, waulizane wao kwa wao kwa kuwa anajua na wao. Wewe focus na ya kwako.
We haujui tu utamu wa kushauri malavidavi ya watu. Ungenijoinigi tu.
Ngoja mimi nitoke hapa, alafu nirudi saa 5 usiku tuone.
We, umrudie nani saa 5? Kwanza leo hakuna kutoka.
Ungeujua utamu wa UEFA wewe, ungejoinigi tu.
Labda kama mimi kuku. Sawa eh? Labda kama mimi nani? Kama mimi kuku. Sawa. Wewe ajabu kweli rafiki yangu.
Anyway, utajua mwenyewe. Mi siwezi kukuchunga. We si mbuzi wa mjini bana.
Yaani umekaa muda wote hapo unashauri watu namna gani? Nunueni paka kwa sababu ndani kwenu kuna panya kibao. Alafu wewe panya unacheza nao tu hapa.
Ona kalivyotoa macho kama kameiona jehanamu vile.
Wewe uko serious kweli?
Niache bwana mimi. Kwenda mwana kwenda, maana unaga jema kama pesa tu.
Oho, kalagabao. Wewe akikukuta huko akikukuta kukuta mimi simo. Maana mnaweza kuingiza sijui niomba nisaidie mimi simo. Nia.
Bwana, unashindaje njaa na una wifi ya bure eh? Ingia 1xBet. Tia mkeka wako wote, deposit kiasi chako chochote kuanzia buku tu. Watakupa asilimia 300 eh? Tia keka lako hapo tunaondoka. Namna hii wewe.